ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا إبراهيم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خطبتي اليوم أعني وأعتمد على الثقة، الثقة بالله، ومن واثق بالله نجا. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mimi na nyinyi tumeamka na amani na salama. Lakini si hivyo tu, shukurani hizo nitakuwa mtovu wa adabu kama sikuzipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kama si yeye tusingekutana hapa sisi. Huwa mara kwa mara nasema bwana huyu hakuwa akizidisha zaidi ya masaa 3 katika maisha yake kulala. Na sisi basi ala kulli hali, yeye hiyo ni kila siku, upate basi angalau kwa mwezi siku 3 ambazo unasimama usiku kwa kumfuata yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kumcha Allah. Ndugu zangu, kwa mukhtasari mdogo kabisa tunazungumzia thika. Nini thika? Neno thika ni neno la Kiarabu. Tafsiri yake ambayo ni nyepesi zaidi ni wewe mambo yako yote kumwachia Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na UKIMTEGEMEA Mwenyezi Mungu utaokoka. Man saddaqa Allah naja. Yoyote atakayekuwa na uhakika wa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemfikisha hapo alipo, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemruzuku hicho, hatoharibikiwa katika maisha yake. Na katika hutuba zangu zote mbili, ya kwanza nitamgusa Nabii Allahi Musa, nitamalizia na Nabii Yusuf. Hawa watu walikuwa ni watu wathika. Tutaona namna gani walivyomtegemea Mwenyezi Mungu wakasalimika na majanga makuu. Moja ya majanga makuu ya Mwenyezi Mungu au askari wake ni moto na maji.
Kama tunavyojua, Nabiyullahi Musa alayhi salam alizaliwa katika wakati mgumu sana. Amezaliwa kipindi Firaun anasema yeye ni Mungu. Si kusema Mungu tu, la, alifikia mahala akasema ana rabbukumul a'la. Kama kuna vijimungu mungu huko pembeni au kuna watu wengine wanadai uungu, mimi ndio Mungu wao mkubwa. Akisahau kwamba yeye kaumbwa min nutfatin idha tumna, kaumbwa na tone la maji dhaifu nyonge. Lakini kibri ya uwezo wa fedha ya utawala ukamfanya Firauna aseme mimi kama mnadai kuna waungu basi mimi ndio topu wao. Ndicho kipindi alichozaliwa Nabii Musa. Firauna alijenga nyumba rasmi kama vile kliniki ya kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kipindi chake auliwe mapajani kwa mama yake. Na ndio kipindi hicho alichozaliwa Nabii Musa. Kwa nini aseme maneno haya? Jamaa sahir, aliwakusanya wachawi wote wa Misri wakawa wamtazamie katika utawala wake vipi. Akaambiwa kijana atakayezaliwa kutoka koo la Banu Israil ndiye atakayemaliza uungu wako, ndiye atakayemaliza ufalme wako. Akaruhusu kujengwe nyumba rasmi, kila mama akifikia miezi 9 akajifungulie hapo. Taban, umefika wakati Nabii Musa yuko tumboni mwa mama yake, na kipindi ni hicho, miaka nenda miaka rudi, kila atakayekutwa amezaa mtoto wa kiume atachinjwa pale pale miguuni kwa mama yake. Kipindi hicho anazaliwa Nabii Musa. Mimba inalelewa kwa shida sana, mama asitoke kwenda popote. Doria ya Firaun inapita kila nyumba kila siku kuangaliwa mwanamke mjamzito amejifungua nini, atajifungua nini. Nazungumzia thika. Nyumbani kwa kina Nabii Musa, mama yake Nabii Musa ana thika, ana uhakika 100% kwamba mkombozi wake ni Mwenyezi Mungu, na hata riziki atapewa ni Mwenyezi Mungu, na hata atakayemzaa pia aliyemzaa amejaliwa ni Mwenyezi Mungu. Wangapi anaoa mtoto mdogo, mtu umri sawa na yeye au kamzidi kidogo, anajaliwa kupata watoto wa kike, wa kiume. Kuna mwingine wa kike watupu, kuna mwingine hapati hata mtoto. Anazaliwa Nabii Musa, doria zinapita. Mama yake Nabii Musa, mtoto kishazaliwa, kila alivyomficha asilia haiwezekani. Akalia wakati doria iko inazunguka. Maaskari wakasikia sauti, wakaambizana ni mtoto, sauti ya mtoto. Wengine wakasema hapana, mbona tumepita muda mrefu tu hapa, jana tulipita, juzi tumepita, hapana, kuna mtoto kazaliwa. Mlango unagongwa nyumbani kwa Nabii Musa au nyumbani kwa baba yake na Musa, kuna bakeri ya mikate au jiko la kutengenezea mikate. Maaskari washagonga, wanaanza kupekua. Mama afanyeje mtoto wake tayari atakuja kuchinjwa akiwa ni mtoto mchanga? Wa auhaina ila ummi Musa, Suratul Qasas, tukampelekea wahai mama yake Musa, ay alhamnaha aniqdhi fihi fi tanur, mtumbukize katika hiyo tanuri ambao moto bado umo. Mama amechanganyikiwa, anaambiwa usichanganyikiwe, anayekwambia hivi ni Mwenyezi Mungu ambaye amekupa huyo mtoto wakati mkifanya starehe zenu wala hamkutaraji mtapata mtoto wa kiume. Kama unathika na mimi kwamba ndiye niletwa mtoto, mtie katika tanuri. Mama ananyanyua mikono, ya Rabbi, namweka katika tanuri. Ndugu zangu, Musa anatiwa ndani ya moto.
Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia usipate shida, inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin. Bisharatain au bisharatan, tunakupa habari za furaha mbili. Kwanza, ataokotwa ni jeshi la Firauna, alafu tutamrudisha kwako. Hii ni bishara ya kwanza. Lakini bishara ya pili, jailuhu minal mursalin, huyu huyu ndiye atakayekuwa mtume atakayeumaliza uungu wa Firaun. Akamtumbukiza ndani ya tanuri. Maneno haya yamesemwa katika sura nyingi tu katika Qur'an, Qasas, Taha, Anbiya. Maaskari wameingia katika nyumba, wameipekua nyumba yote, hamna kitu. Mwisho mmoja akasema, tuangalie kwenye ile tanuri, kwa sababu sasa sote tumesikia sauti ya mtoto. Mkubwa wao akawaambia, mmechanganyikiwa, sisi tunachotaka ni kifo. Mtoto mchanga akitoa kwenye tanuri, lengo letu ni nini? Si limekamilika, tuondokeni. Wakaondoka. Kumbe wakati anamtumbukiza katika lile tanuri, yule mama pia hakujua kwamba anamtia katika tanuri ya moto. Fazaha iliyomjia. Maskari wameondoka. Sasa mtoto analia, anatafutwa tena ni mama yake, nyumba zote aone. Akili ikamjia, anasikia sauti kwenye tanuri. Subhanallah, anakwenda kumtilia koleo, anamtoa, hajaungua popote. Ajsamul anbiya la tadhurruhum niran, mili ya mitume haiungui wala hailiwi ni mchanga. Taban sehemu ya mitume mili yao imetiwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuunguzwa ni moto. Anatolewa Nabii Musa, ananyonyeshwa. Siku ya kwanza, ya pili, Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, hule moto tuliomweka pale sio, watakuja hawa, anikdhifihi fi albahr fil yammi, sasa mtumbukize baharini. Mama akazidi kuchanganyikiwa zaidi, na mtumbukizaje baharini mtoto asiyejua maji? Mimi mama mtu kuyajua maji siyajui. Mungu au Mwenyezi Mungu, hii ni mitihani unanipa. Lakini kwa sababu mama wa Musa anathika kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muokozi, anafanya. Akaambiwa tengeneza sanduku. Kalitengeneza sanduku ambalo likiachwa wazi litajaa maji, atakufa. Likifungwa kwa sili ili usiingie upepo, atakufa, hana mahala pa kupumua. Afanyeje? Inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin. Usipate sababu mama, mrudishe, mtie ndani ya sanduku, mtumbukize baharini, tutamrudisha kwako na itakuwa ni chanzo cha kuondoka au kuondoa uungu wa Firaun. Tabani anatiwa ndani ya sanduku, limefungwa kwa sili, anatumbukizwa katika mto Nile. Usiku kucha linatembezwa na mawimbi. Alfajiri maaskari wa doria wanabadilishana zamu, wale uende zao waingie wengine, lakini wanaenda mto Naili kunawa. Walipofika walikuta sanduku limepewa, limepelekwa ni mawimbi mpaka ufukweni. Wakaliona sanduku wote, jamani, sanduku hili. Akili zao wao ni pesa tu, wanajua kwamba bahari hili litakuwa ni sanduku la fedha tu, tulifungueni. Unajua wana usalama nao hawaaminiani wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anasema tukilifungua hili balaa itatuzukia. Wakatofautiana, wakasema hapana, likafunguliwe kwa mzee ambaye ni Mungu Firaun, likapelekwa. Lakini nyumbani kwa Firaun kuna mwanamke akiitwa Asia, naye pia ni mtu wa Mungu, anathika na Mungu moja kwa moja. Unaweza ukauliza, Asia ni mwanamke Muislamu, mbona yuko na kafiri? Si maudhui yangu hiyo, itakuwa ni siku nyingine. Linawekwa mezani kwa Firaun, anakuja mama Asia, linafunguliwa sanduku. Kufunguliwa, anakutwa Musa ni mzima, hajaathirika na yoyote. Firaun anasema hadha huwa almauludu alladhi dhakarahu as-suharu au sahirun, huyu ndiye yule mtoto ambaye wale wanajimu wameniambia atazaliwa mtoto katika koo la Banu Israil, atakuja kuondoa uungu wako. Hapana shaka ndio huyu huyu. Atolewe kwenye sanduku ndani ya bahari, mpaka hapa yuko hai. Kwanza katupwa lini sijui.
Mtoeni tumchinje. Mama Asia anamwambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Ambaye unajua bwana mkubwa, wewe huna mtoto. Wewe Mungu, wewe huna mtoto. Na kuna siku Firauna alitaka astareheshwe ni Asia, akaambiwa Mungu unastarehe vipi? Asubuhi unatoka na taulo na ndoo ya maji unatoka kustarehe kama hawa watu wako, itakuwaje? Anarudi nyuma. Hakukutana naye maisha yake mpaka amekufa. Hii ni miujiza ya thika. Nyumba ikiwa na thika haichezewi ni mtu yoyote. Akasema bali yanfauki anti ama ana fala, huyu atakufaa wewe Asia, mimi hapana. Subhanallah. Analelewa Nabii Musa katika malezi ambayo ya kifalme, lakini kelele za Nabii Musa nyumbani kwa Firaun hazishikiki. Inasemwa kwamba akilia Firaun kichwa kinamgonga. Akaambiwa nendeni mkamtafute mwanamke ambaye anaweza akamnyonyesha, kama desturi ya Waarabu na watu wengine kwamba watoto wananyonyeshwa kwa ujira, wala sigeni hilo. Mkeo akikuambia baba Athumani, baba Ridhiwani, nataka mimba hii au mtoto huyu unilipe, shekhe mlipe. Ndivyo kanuni inavyosema, wala si mfanyakazi wako. Kama dada yake na Musa kipindi kile sanduku limeokotwa, akilifuatia nyuma mpaka linaanguka kwa Firaun, akawa anasikiliza mushawara, akajitokeza akasema, mtaa fulani kuna mwanamke mwema, sijawahi kumuona kukataa mtoto wowote ziwa lake. Wakati wameletwa watoto wanawake zaidi ya 20, kila anayepewa ziwa lake hapana, Musa anakataa. Anaulizwa dada yake na Musa, yuko wapi mwanamke huyo? Asema mwanamke huyo hatoi mguu wake kwenda nyumbani kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Mungu ameahidi kwenye na watu wa thika, kasemaje? Inna raduhu ilaik lasti tadhhabina ilayhi, sisi tutamrudisha kwako, sio wewe uende nyumbani kwa mtu ukachukua mtoto wako. Itakuwa Mwenyezi Mungu ana ahadi, inna raduhu ilaik, sisi ndio tutakamrudisha mwanao, wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia ni katika mitume. Akarudishwa Musa kwa mama yake, akanyonya. Anaulizwa, wewe vipi kuhusu mtoto huyu? Asema mimi sio mtoto wangu, lakini ni mwanamke ambaye ni mwanamke mwema. Si huyu tu, mtoto yoyote akikataa maziwa na kina mama zake kwangu mimi atakubali. Kuweni na thika ndugu zangu ya kwamba kullan yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Ndugu zangu, viwanja vya Nabii Musa na thika ni maneno hayahitaji hotuba moja wala mbili, bali inawezekana ndani ya mwaka mzima unazungumzia thika iliyoko kwa Musa na mama yake. Nitakuwa sikutenda haki kwa sababu nimetamka ya kwamba nitataja thika kwa mitume wawili, kwa Nabii Musa ambaye tumemgusia na tumeona kutiwa ndani ya moto na kutoka salama ni kwa sababu ya thika ya mama yake. Kutumbukizwa ndani ya bahari na kutoka salama ni sababu ya thika ya mama yake, na kuendelea na utume na kumuondoa Firaun. Tumalizie na Nabiyullahi Yusufu ambaye alikuwa na thika alafu akateleza. Mitume pia wanateleza. Nabii Yusufu ni mtume wa Mungu. Moja ya matatizo yaliyomkuta ni kwa sababu ya mapenzi ya baba yake kumpenda yeye. Ndugu zake 11 wakathibitisha hilo, wakaamua kumfanyia uadui, kutaka kumpoteza. Wamemtumbukiza ndani ya shimo. Kakaa zaidi ya mawiki shimoni mpaka anakuja kukombolewa mtihani wa kwanza. Kapelekwa Misri, kenda kauzwa siku ya gulio, kenda kauzwa kama zinavyouzwa kabichi au nyanya. Yule aliyemuokota anasema, nimepata mtu, biashara yangu ilikuwa ni mbovu niliyokwenda nayo safari hii, lakini nimepata mtumwa ambaye ataiongeza nguvu. Taban Wenzake wanamwambia, unahangaika na mtu aliyekonda namna hii, atakufia njiani bure huyu, achana naye. Twenzetu asema hapana, achana nimchukue mimi huyu. Anafika Misri sokoni, mtu wa kwanza kumtolea jicho ni mfalme. Asema huyu ni kijana wa nani? Asema kijana wangu, niuzie. Sharauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zaidin. Fika anaingia nyumbani kwa mfalme, anabadilika Nabii Yusuf. Ukilelewa malezi ya ikulu, nadhani unajua wewe malezi. Si ikulu, mbunge tu kama mtoto wake, unaonaje? Kwanza hatosoma Mnazi Mmoja. Hiyo si inafahamika bwana. Bunge au wapi. Aliyechoka kabisa atapelekwa Afrika Mashariki. Lakini watu watoto wao wanasoma sehemu nyingine. Nazungumzia ufalme, nazungumzia nafasi na thika. Nabii Yusuf ananawiri. Balaa linamzukia, mke wa mfalme haoni mume ila Yusuf. Imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Ndugu zangu, mazungumzo ni marefu. Haoni mtu zaidi ya Yusuf. Siku ya siku akaamua mbake Yusuf, akakataa. Alivyokataa mume akalishuhudia kwamba Yusuf kafanyiwa dhulma, huku kaokotwa akatumulizwa ndani ya shimo akatoka. Alikuwa akimtegemea Mungu, anamwambia ya Rabbi, hii ni mitihani umenipa wewe. Sawa, kamtoa shimoni, kaja huku kauzwa pamoja na tungule au nyanya chungu. Sawa, kafika nyumbani kwa mfalme, mke wa mfalme haoni mtu zaidi ya Yusuf, anataka kumbaka. Anafungua mlango, anamkuta Yusuf jasho linamtoka kwa kujitetea, na mama naye kama alivyozaliwa au ana nguo ya kulalia. Vipi? Asema kijana tunamlisha, amenenepa sasa, amekuwa ni bwana huyo. Mume fadhaha imemshika. Yusufu huyu niliyemnunua kama nyanya, kawa kidume, ataka kunifanyia kuniharibia nyumba yangu. Na jambo la nyumba, hasa ukilifuma, hasa wewe na mkeo umemfuma na mtu, panataka ucha Mungu. Lakini Yusuf asema mimi siyajui lolote. Ilipothibiti kwamba Yusufu hakulifanya jambo hilo kwa ushahidi wa mtoto mdogo, alimwambia innaki kunti minal khatiin istaghfiri rabbak, mtake msamaha Mola wako wewe mwanamke, wewe ndiwe uliyemkosea Yusuf. Wafanyakazi ndani ya mfalme walikuwa wanasikiliza wanawake, kutatokea nini leo, maana wamelijua jambo. Basi bwana akaenda kazini, mama akaeka kinyongo, anasema lazima nimfunge huyo. Kuna mtu anakuchukia tu, ziko kesi nyingi sana, mtu anamchukia mtu tu, kwa uwezo wake anamfunga, tena anamfunga au faini kubwa. Yusuf anasingiziwa kaiba, lakini tukimsingizia yeye peke yake hapana, tutamuonea. Mmoja anasingiziwa kaiba cheni, mwingine kaiba hereni, na Yusufu naye kaiba kikuku. Wakapelekwa jela. Wamepelekwa jela. Hapa ndipo ninapopajua au ninapopaelezea kuhusu thika alivyoteleza Nabiyullahi Yusuf. Kote amekwenda vizuri, ni mtume. Ndani ya jela miezi 6 tu wanatolewa wenzake wawili. Anawaambia, nendeni mkamwambie mfalme, mimi nimeonelewa, hii kesi si yangu wala sikufanya. Wanakwenda kwa mfalme kumwambia kule kuna mtu kafungwa wala hana makosa. Kwa kosa la Yusufu kumuomba mfalme, anakaa jela bid'i sinina, zaidi ya miaka 7. Akiwa jela, Mwenyezi Mungu anamwambia Yusuf, man anjaka fi ghayabati aljub, kastuka, aliyekuokoa kwenye na kile kisima kizito, shimo ambalo wanapita wasafiri kwa mwezi mara moja, aliyekuokoa ni nani? Akasema Allah. Nani aliyekuokoa na vitimbi vya mwanamke kule ndani kwa mfalme? Akasema Allah. Umeshindwa kuniomba mimi ya kwamba jela kuna mtu zaidi ya mimi, unakwenda kumuomba mfalme? Yusuf akamjua kwamba Mungu yupo, ameteleza tu. Kosa dogo la Nabiullahi Yusufu la kwenda kumuomba mtu ambaye ni mfalme, Lilimgharimu kukaa jela zaidi ya miaka 7. Ndugu zangu, tuna makosa mangapi sisi? Na wala hatufungwi, hatuko jela. Thiku tamaman, tegemeeni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi na mimi. Fuqudani thiqatu baina al-abdi wa rabbi lifukudani thiqatu baina zawji wa zawjati, kwa kukosekana thika ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye yupo kati ya mtu na Mungu wake, nyumbani kwetu hakutokuwa salama. Itakosekana thika kati ya wewe na mkeo. Lifukudani thiqatu baina al-abdu wa rabbi fafukudani thiqatu baina al-abu wa ibni. Watoto wasikii kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wazazi hatuna thika na Mwenyezi Mungu. Hakuna mzazi asiyejua kwamba ulevi ni haramu. Hakuna mzazi asiyejua kwamba uzinzi ni haramu. Anakupa nini badala yake ya kwenda kuzini au ukienda ukilewa au ukiroga au ukidhulumu? Matukio yake ni kutokupatana wewe na mkeo. Matokeo yake ni mtoto wako hakusikilizi. Matokeo yake wewe kiongozi usikilizi, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu humjali. Ndugu zangu, viwanja vya thika ni vingi sana. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayetunusuru kama alivyomnusuru Yusuf, akamnusuru Musa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul wathiqin. Kila ukizungumza thika mtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kinara cha wenye kuongoza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.